Gharama kubwa ya nyumba ipo kwenye finishing, sio kwa sababu nyumba kama nyumba, kama ni tofali, uwe tajiri uwe maskini, tofali bei ni ile ile, labda upigwe idadi ya tofali na bei ya tofali. Simenti ina bei inajulikana Umenielewa?
Viwandani.
Uwe tajiri uwe maskini, bei ni ile ile. Kokoto ndo hivyo hivyo. Of course kuna kokoto za aina nyingi, inategemea umetumia kokoto aina gani. Kuna mchanga, bei ya lori ya mchanga inafahamika. Tofauti ni nani kapigwa, nani anaelewa, kwa hiyo hajapigwa. Sehemu ambayo tunatofautiana ni kwenye finishing. Tajiri, kwa hiyo kama ukiwaweka watu wawili, mmoja tajiri, mwingine ana uwezo wa kawaida, ukawapa ramani hiyo hiyo mpaka pale boma linavyokamilika. Boma ni kwamba umeshapiga plasta na umefunika juu, gharama inatakiwa kuwa sehemu ambayo hawa watu wawili watatofautiana ni hii moja, finishing. Mlango wa mbele tajiri anaweka wa milioni 8, wewe utaweka mlango wako wa milioni 700,000. Tiles wewe utaweka za tuseme 15,000 kwa square meter, tajiri anaanzia 90,000 kwa square meter. Wewe choo wewe unaweka cha kwako cha 40,000, 50,000, hata laki. Tajiri anakwambia mimi nataka, kuna vyoo umeona kwenye media mpaka vya milioni 20. Umeona sasa tofauti ya tajiri, mtu ambaye ana uwezo mkubwa na uwezo mdogo kwenye
E bwana, mambo vipi? Kwanza nitoe salamu, japokuwa ni video ambayo umeshaisikiliza, lakini nina sababu kubwa sana ya kuiposti hii video. Nimependa sana Master J alivyojieleza. Unajua watu wengi wanalalamika kwamba sijibu message, kitu ambacho nataka leo nitoe ufafanuzi kidogo. Sometimes messages zinakuwa zinakata, yani mtu anakutumia WhatsApp anakuuliza nyumba ya vyumba vitatu inagharimu shilingi ngapi? Sasa ukifikiria kikawaida huwezi kupata kumpa jibu la kueleweka, kwa sababu kama alivyoeleza Master J kwamba mnaweza mkajenga nyumba wote sawa, kuanzia kwenye foundation kwa maana ya msingi mpaka kwenye kupaua, lakini pia hata kwenye kupaua pia mnaweza mkatofautiana, kwa sababu bati ziko za level tofauti tofauti, lakini kuanzia kwenye foundation mpaka kwenye zile double course hakuna atakayejenga na tofali labda za kioo wala tofali za nini. So, tofali ni tofali tu, simenti ni simenti tu. Sasa tunapokuja kwenye swala la kuanza kupaua na finishing, ndipo fahari ya nyumba inapoanza kuonekana. Kwa hiyo wewe mdau ambaye unakuja kuniuliza swali nyumba ya vyumba vitatu ina kosti bei gani, naomba sana usikilize content hii na utapata majibu kwamba wewe mwenyewe kabla ya kuniuliza hivyo ujiulize maswali mara mbili mbili, una uwezo kiasi gani? Ukishapata jibu kwamba unaweza kuafford nyumba ya gharama kiasi gani, ndivyo ambavyo unaweza kuniuliza, bwana, mimi nina milioni labda 70. Je, milioni 70 naweza kujenga nyumba kwa nyumba ya sampuli ipi? Yani kwa ramani ipi? Mi ukija nitakutumia nyumba ya milioni 70, nyumba ya milioni 70 kuna hii, kuna hii, kuna hii. Lakini ukiniambia nyumba ya vyumba vitatu ina kosti bei gani? Nyumba ina ngazi tofauti tofauti, ina level tofauti tofauti kutokana na nafasi yako. Kwa hiyo tuache kuulizana maswali ambayo hayana msingi, tuulizane maswali ambayo yana msingi sana. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama huja subscribe, namba zangu za simu ndio hizo hapo kwenye screen, unaweza ukapiga, unaweza ukatuma message WhatsApp. Subscribe kama hauja subscribe.